Unapokutana timu za katikati ni lazima uoneshe ukubwa wako, na ukubwa wenyewe, jambo la kwanza lazima utengeneze nafasi nyingi sana. Kwa mujibu wa jana, Yanga ndio timu pekee katika mashindano ya msimu huu ligi kuu Tanzania Bara iliyotengeneza nafasi nyingi za wazi kuliko klabu yoyote. Inakupa tafsiri gani? Inakupa tafsiri kuwa Yanga ilikuwa ni bora zaidi, maana ametengeneza nafasi. Timu zingine zinazocheza hatengeneza nafasi, lakini vile vile ukiangalia mechi kwa ujumla, uwanja wa Kaitaba umeona, yaani ukiangalia kabisa hata sisi ambao tumetazama umeona carpet limeisha, mpira huendi katika zile njia za sahihi, na ukiangalia kwa timu nyingi zikicheza Kagera zinapata changamoto namna hiyo. Kwa hii ni muda mwafaka TFF na bodi ya ligi na pamoja watu wa Kagera, kapeti imetumika muda mrefu, ile flow ya mpira ichezeki ile ambao watu wakaenjoy. Unaona nafasi nyingine mpira uko hapa, mpira unaenda zaidi kuliko mikimbio ya wachezaji. Kwa changamoto nyingine ambayo mimi nimeona mechi ya jana ni kiwanja. Kiwanja maana yake hakikuwa rafiki kwa timu zote mbili, so Yanga Sports Club hata kwa Kagera yenyewe. Kwa hiyo maana yake ni changamoto bodi ya ligi na TFF wameona, lakini always tumeanza na njia nzuri zaidi kwa sababu uwanja wa Kaitaba Kagera, sisi tunaamini katika timu kubwa zote either Simba au Yanga. Yanga katika msimu uliopita tulipata changamoto ya sare, lakini mwaka juzi tulipata ushindi. Lakini hawezi kuamini katika uwanja wa Kagera Simba ndani ya miaka 4 hajawahi kupata ushindi pale katika uwanja. Na ukizungumza kwa statistics kwa ujumla zote, Kagera tumecheza mechi isiyopungua 36. Yanga amefunga mechi isiyopungua mechi 27, si ndio? Au kama sijakosea 27, na sare isiyopungua na sare sita na wao wameshinda sita na sare tatu. Kwa hiyo maana yake kwa unaona kwa Yanga ilikuwa ni bora zaidi kuliko nani Kagera. Na mechi ngumu za msimu uliopita ambazo sisi karibia mechi ambayo kwa changamoto ni mechi moja hapa Kagera. Kaitaba tulipata sare, ni sehemu ambao mojawapo kwa sisi kama Yanga Sports Club tulipata matokeo ambayo ya kuridhisha zaidi, tulipata sare. Lakini safari hii mfupa mgumu, tunaenda Kaitaba tunachukua pointi tatu na magoli mawili. Hiko ni jambo la kuwapongeza wachezaji, jambo la kuwapongeza uongozi, jambo la kuwapongeza na mashabiki wote.